Yes, leo tupo na BabaLevo na mengi ambayo yanaendelea kwenye tasnia ya burudani. Kubwa zaidi ni swala la BASATA kutoa nominations za wasanii kwenye tuzo za TMA mwaka 2023. BabaLevo Ba, uko poa?
Mimi niko vizuri na nimefurahi kwamba mmefika hapa maeneo ya nyumbani na nadhani twendeni taratibu. Leo nataka twende taratibu. Sitaki twende kwa mbio mbio sana ili kila mtu aelewe. Na nyie tutasaidiana kwa pamoja kwa sababu najua nyie mko kwenye hii tasnia, mnakaa na wasanii, mnakaa na mameneja, mnakaa na watu wa BASATA. Kwa tunaenda kwa pamoja. So naamini waandishi wa habari tunaenda kwa pamoja. Unajua tasnia ya muziki hasa sisi wa Bongo Flava. Najikita kwenye Bongo Flava kwa sababu sitaki kujiingiza kwenye dansi ambao sijui. Najikita kwenye muziki ambao naujua na miaka zaidi ya 23 kwenye muziki huu. Kwa na uhakika ninachokiongea kitakuwa kiko sahihi. Umeona bana? Na naomba ujumbe huu ambao naongea hapa umfikie moja kwa moja hasa naibu waziri wa sanaa pamoja na michezo, Mheshimiwa Hamisi au Mwana FA. Kwa sababu mimi naamini moja kati ya watu ambao wanaujua mziki wa Bongo Flava vyema ni pamoja na yeye. Au sio bwana? Haya, tunaanza moja baada ya lingine. Moja kati ya kategori ambazo zimetolewa na BASATA ni pamoja na kategori ya muongozaji bora wa video. Muongozaji bora wa video. Sikia kinachotokea. Katika muongozaji bora wa video watu ambao wamewekwa ni tunaenda taratibu au sio bwana? Watu ambao wamewekwa kwenye muongozaji bora au tunasema video kwenye tuanze kwenye video bora ya muziki mwaka 2022, sawa? Au sio bwana? Walowekwa, nyimbo zilizowekwa ni Takero ya Rayvanny ambayo imeongozwa na Mzava, au sio bwana? Deka ya Harmonize ambayo imeongozwa na Kenny, au sio bwana? Mwambieni ya Zuchu ambayo imeongozwa na Hanscana, au sio bwana? Pita Huku ya Dulla Makabila ambayo imeongozwa na mtu anaitwa Majagi, au sio bwana? Na DX ya Mario ambayo imeongozwa na Kenny. Ni Kenny, Mzava, Hanscana ndio ambao na Majagi ndio ambao wameingiza video bora za mwaka. Sasa angalieni walioshindanishwa sasa kwenye waongozaji bora, yani madirector sasa bora walioingizwa, wale wote ambao wako huku juu ambao wametoa video bora hawapo kwenye waongozaji bora, yani hawapo kwenye madirector bora wa video. Madirector bora unamkuta kuna director Poza, kuna Asiusui Shugei, kuna Nasoro. Ngoja, huyu director Poza katoa video alomuingiza inaitwa Mapepo. Unaijua Mapepo? Wewe unaijua Mapepo? Hamna mtu anaijua, anaijua BASATA peke yake. Na tunagombania nini? Hiyo video imeongozwa na huyu anaitwa Aku Shugei. Unajua nini? Tunagombania nini? Mnaijua? Hakuna mtu anaijua. Au sio bana? Yanabomoka. Imeongozwa na Nasoro. I love you, in love imeongozwa na Lumi. Nyie Lumi mnamjua? Also, umeona bana, Freestyle imeongozwa na Kelly Film. Sasa hichi kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba madirector ambao wameingiza video bora za mwaka hawakushindanishwa kwenye kategori ya wao, kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa walioingiza video bora ya mwaka za mwaka ndio watakuja huku chini kushindana sasa kati yao ni nani ambaye amemzidi wenzake zaidi. Lakini huku ni kwingine na huku juu ni watu wengine. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba BASATA na timu yake ambayo hiyo academy ambao walikaa hawajui walichokuwa wanakifanya, kwa sababu hii inaonyesha kabisa ni watu ambao hawafuatilii hata mziki wenyewe. Haya, angalia kinachotokea kwenye producer. Tunaenda taratibu, mimi na nyie wote ni ndugu zangu hapa na nami tuko vizuri. Kwenye producer wanasema mtozi bora wa muziki wa Bongo Flava mwaka hiyo 2022. Sawa, maproducer waliowekwa Utanionaje Estukizi, hiyo nani ambaye atakataa hiyo? Kila mtu anakubali. Naogopa Aba ya nanili, nani atakataa? Upo Nyonyo Nazda. Sasa Upo Nyonyo amefanya Nazda.
Si Alonemu. Sasa ina maana tafsiri yake ni kwamba hawa watu hawawajui hata wasanii maproducer ambao wamefanya hizo ngoma. Hawafuatilii mziki, Nasda kafanya upo nyonyo, upo nyonyo, upo titi. Si Alonemu. Sasa tafsiri yake ni kwamba unapomweka na bora hata ungekuwa labda ni typing error, tunasema kwamba tungemwona labda Alonemu amewekwa kwenye wimbo mwingine. Hayupo kabisa Alonemu. Hayupo. So tafsiri yake ni kwamba hawa watu wanafanya vitu wasivyovijua. Yaani wao wanajiwekea tu vitu ili mradi wameona mtu ka submit basi. Sasa wenyewe kwenye barua yao, ukiangalia kwenye barua ya BASATA, maana nimesema ina ujanja ujanja mwingi sana. Kwanza inaonekana imeweka katazo kama hamna kujitoa. Sasa huwezi kumzuia mtu kujitoa, na kama kuna vitu ameona ambavyo sio vya, ina maana huo ni ubabe. Hatuache ubabe, twende kwenye uhalisia. Pili, inaonyesha ukisoma barua ya BASATA, kwani wasomeni barua ya BASATA inaonyesha kwamba BASATA haitaingilia kile ambacho kimewekwa na msanii. Mkiisoma, ngoja nitafute hicho kipengele. Inasema Baraza la Sanaa Taifa bla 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 bla. Ngoja nitafute sehemu ambayo inaonyesha kwamba yenyewe haitaingilia kile ambacho kimewekwa, kwa sababu wasanii wamesubmit nyimbo zao wao wenyewe, kwamba wao hawatabadilisha kile ambacho wamekiweka. Huo ni uongo. Na nakwambia ni uongo kwa sababu gani? Ndio maana nasema hii barua ina ujanja ujanja. Ni kama mimi nikiweka wimbo wa matusi, nimetukana sasa, nimesubmit, mtaupeleka hivyo hivyo? Si lazima muangalie, mchunguze, muone hapana, huu haufai au huu unafaa. Alafu waliweka nafasi ya wasanii kuweza kusubmit nyimbo kwenye kutumia website yao. Je, mmetoa elimu ya kutosha kuhusu wasanii kusubmit nyimbo? Mlikuwa na media partner ambao ilikuwa inafundisha wasanii, nendeni mkaongeze kwenye category, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mlikuwa nayo, mmetoa mafunzo. Follower BASATA wenyewe ukiangalia followers walionao ambao wana followers 59,000 peke yake. Wasanii kwenye nchi hii tuko mamilioni. Sijui kama mnanielewa. Ina maana kuna watu ambao hawaijui page ya BASATA wala hawaifuatilii. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja chepesi. Barua ya BASATA ilichokizungumza imezungumza kitu ambacho ni technique, yani ni cha ujanja ujanja, kama si hatubadilishi na kila kitu. Rayvanny nimeongea naye jana, mimi nimekaa na Rayvanny nimeongea naye. Alisubmit nyimbo tatu, sijui nyimbo mbili. Sasa kazi ya academy ilikuwa ni kuangalia zile nyimbo mtu aliyosubmit. Je, kwenye kigezo hichi ambacho kwa mfano mtu anaweza kusubmit nyimbo R&B kwenye raga. Si lazima ile ni kamati ikae iangalie ione, hapana, huyu kasubmit hapa lakini huu wimbo hauendani na hii category. Ndio kazi ya ile kamati. Mkisema kwamba hamtaingilia, hamtabadilisha, tafsiri yake ni kwamba mtu akiweka kwenye R&B akaweka raga, mtaacha hivyo hivyo viende. Haiwezekani, huo ni uongo. Ndio maana nakwambia huo ni uongo. Na mtu akiweka wimbo wa matusi lazima mtautoa kwa sababu mnaona sio sawa. Sasa haya mambo yanakuja kutokea. Kwa mfano mtu kama Rayvanny, mnamweka kwenye wimbo bora wa mwaka. Rayvanny ameachia ngoma.